Rais mteule William Ruto hii leo alizuru kaunti ya Meru, eneo la Mlima Kenya Mashariki, kwa hafla ya shukrani kwa wapiga kura wa eneo hilo. Ruto akisema Meru ilikuwa kaunti ya 4 kwa wingi wa kura alizopata katika uchaguzi wa Agosti 9.
Mawaziri, makatibu, machief, makomishona walikuwa wanatupinga. Opinion poll ilikuwa inatengenezwa ya kutupinga. Hata tukaambiwa hakuna naibu wa rais ambaye amewahi kuchaguliwa kwa mara ya kwanza.
Hawa watu walikuwa wameweka watu ya mlima minyororo, walimulika Mithika Linturi na mimi. Huyu Mithika Linturi alikuwa anashikwa Friday, anawachiliwa Monday. Na pia walikuwa wangwana, hawashiki yeye na mimi wakati moja. Ndio moja akishikwa mwingine anakuja kumwangalia. Sasa ilikuwa Mithika akishikwa weekend hii, ingine wananikujia.
Bring the Hustler Fund. Vijana, si mnangoja Hustler Fund? Tafadhali leta kwa haraka tuanze kazi, sisi tuko tayari. Fomu ni kujituma.
Rais mteule amewapa makataa wanaofaidika kwa kuhadaa wakulima wa miraa.
Musikuwe na wasiwasi na biashara hiyo, na wale mabroka na makatel wasiwatishe. Mimi mumenipatia kiboko, hawa watu nitawanyorosha. So hii cartel mniwachie. Nikiweka tu Biblia Tuesday chini, mimi na wao.
Aidha, Ruto amesema atafanya kikao na rais wa Somalia wiki ijayo kuweka makubaliano mapya kati ya nchi hizo mbili kuhusu biashara ya miraa.
Tayari niko na mkutano na rais wa Somalia, anakuja kuniona wiki hii, na baadhi ya mambo tunazungumza ni biashara yenu ya miraa.
Pia alihoji kuwa atatangaza bei mpya ya mbolea kwa wakulima kuwawezesha kuzalisha vyakula kwa gharama ya chini.
Nimeketi chini na watu wa Wizara ya Kilimo na nitawatangazia bei mpya ya mbolea ambayo tutakuwa tumepunguza wiki hii ambayo inaanza kesho, kwa sababu tunaanza safari ya kubadilisha kilimo from next week.
Ruto akiahidi kuwa serikali yake itajitahidi kuinua uchumi wa nchi na kupunguza bei ghali ya vyakula.
Mimi nataka mjue tayari nimefanya mkutano na Wizara ya Kilimo ili tuanze kushughulikia bei ya unga.
Giverson Maina, K24, Nairobi.